Habari za wakati huu mtazamaji wa ZTV, na kusihi tu kusubscribe ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi cha kufanya ni kimoja tu, ni kuwasha alama ya notification, lakini pia usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Na habari zinazoendelea kushika hivi vichwa ni kuhusiana na habari ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, lakini pia ni kiongozi kutokea pale FIFA. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Shaffih Dauda, yeye ameweza kuzungumza, lakini pia ameandika na ujumbe huwa pango, je nikusomee. Ameandika kwamba kinachojadiliwa kwa sasa baada ya Hersi kuzungumza kwenye kongamano la FIFA kimebebwa tofauti, na sababu kubwa hapa ni huu ni ulemavu wa Simba pamoja na Uyanga. Kwenye lile kongamano watoa mada walikuwa wengi sana na kila mmoja alizungumza kwa ukubwa wake. Ilivyofika zamu ya Hersi naye alizungumzia eneo lake. Ameendelea kwa kuandika kwamba kingine tunapaswa kujua, Hersi alikuwa pale kama mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika ACA na sio tu rais wa Yanga kwenye eneo lake la uongozi. Simba ni sehemu ya klabu hizo. Unapoeleza changamoto za kiutawala kama mwenyekiti, hakuna ubaya kuchukua mfano kutoka kwenye eneo ambalo unaweza kulielezea vizuri. Mimi naamini hata Hersi mwenyewe hakuwa na lengo baya na Simba, na mimi sijaona ubaya wowote pale, ila tu watu walioleta ile habari wameileta kichochezi. Na changamoto za utawala zipo Simba, Yanga, TP Mazembe na klabu nyingine. Ameweza kumalizia kwa kuandika kwamba sasa kinatakiwa kufanyika. Amesema kwamba sasa nini kinatakiwa kufanyika? Sisi kama Watanzania na klabu zote za Tanzania zinatakiwa kukitumia kipindi hiki ambacho Hersi ni mwenyekiti wa ACA vizuri ili tuweze kutoka hapa tulipo. Ameweza kuandika hivyo Shaffih Dauda, mtangazaji kutokea pale Clouds FM. Na tumsikie mwenyewe kile ambacho ameweza kukizungumza. Huyu hapa Shaffih Dauda, tunaungana naye.
Nafuatilia mijadala ya LC, amezungumza nini? Ameisema vibaya Simba. Ameitolea mfano ambao angetolea klabu nyingine Afrika. Naweza nikawa na mtazamo tofauti kidogo na mashabiki wengi, especially najua mashabiki wa Simba, kwa sababu mara nyingi linapokuja jambo ambalo linahusu hivi vilabu vyetu viwili, kama ni jambo positive kwa upande mmoja watalibeba, watakimbia nalo. Kama ni jambo ambalo lina unegative, yani kwa maana sio jambo ambalo upande mmoja au upande mwingine unafurahishwa nalo, huwa wanatend kukasirika, sio? Wanakasirika, wanashindwa kuitafsiri na kuidigest ile hoja ambayo imewekwa mezani. Kwa hiyo mimi badala ya kuona kwamba tunajikita kwenye kisehemu kimoja tu, kwenye kimfano kimoja tu ambacho ameitolea mfano Simba na kuibeba kuwa ajenda kuu, kushindwa kuangalia muktadha mzima wa lile tukio ambalo lilikuwa na mada nyingine kibao, ukiacha hiyo kisehemu cha sehemu ya mada ambayo rais wa Umoja wa Vilabu Afrika alikwenda ku present. Sisi tuwe positive, si umeelewa? Na tusikasirike wakati mwingine kutokana na mafanikio au jitihada zinazofanywa na wenzetu. Mimi naamini Hersi ana mapenzi ya dhati na mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. Sio kwa sababu ni rais wa Yanga au ni kiongozi wa Yanga. Hersi tumwangalie kama rais wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Kwa hiyo sio Yanga anymore, sio Simba anymore. Hana interest na Yanga, hana interest na Simba, hana interest na Kaizer Chiefs. Ana interest na mpira wa Afrika, especially katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo tukiangalia hiyo na nafasi aliyokuwa nayo, hata sisi ambao tunahisi labda hatumpendi kwa sababu ya position yake kwenye klabu ambayo sisi ni wapinzani wetu, haitusaidii. Muhimu ni kukaa chini, Anapo kwa mfano anarejea kutoka kwenye vikao vyake hivyo, vilabu vya Tanzania vimuite wa appreciate jitihada zake na mapambano yake. Kusema ukweli, wakae chini awape ni direction ya mpira wa dunia. Alikuwa na kwenye ile kongamano lilikuwa limeandaliwa na FIFA, direction ya FIFA ikoje, direction ya mpira ikoje, vipaumbele ni vipi? Umeona bwana, ili na sisi tuweze kuchota hayo madini badala ya kujikita kwenye uswahili wetu, kwenye ushabiki wetu. Mimi binafsi nampongeza Hersi Engineer kwa jitihada, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja tu kirahisi babu. Lazima uweke effort, lazima uwe na determination na lazima uwe chini, yani wanasema ndani ya moyo kuna ule msukumo unaokusukuma kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kwangu mimi kusema ukweli nampongeza yeye binafsi, lakini ni furaha ya soka letu la Tanzania kuona sasa kwenye mifumo ya kimataifa tuna uwakilishi. Tupo na Karia Wallace, rais wa TFF, yupo CAF sasa hivi. Namna gani sasa tunajivunia au tunamtumia Karia akiwa one of wanasema nini, mjumbe kamati ya utendaji ya CAF, akiwa rais wa shirikisho letu Tanzania, kiongozi wetu wa mpira Tanzania. Nafasi yake tunaitazamaje kama taifa, kama wadau, kuona namna ambavyo na sisi inaweza kutusaidia kupenetrate, inaweza kutusaidia kupenya, inaweza kutusaidia kupush our agendas ili ziweze kufika huko zinapotakiwa kufika. Guys, let's be positive. Let's be positive. Hizi wakati mwingine tubebe ajenda kubwa kwa maslahi mapana ya michezo yetu. Mimi ndo mtazamo wangu. Nikasema na mimi nichangie kidogo katika hili linaloendelea, lakini kumtia nguvu ndugu yetu Engineer Hersi. Nimefurahi kumwona Arafat pia anasoma sasa hivi, kwa sababu ile ilikuwa ni event ya nafikiri kina Alexander Pato nimewaona. Ni program ile ya FIFA ambayo wanafanya kwa viongozi wa vilabu mbalimbali. Kwa nini hatuhoji kwa mfano, kwa nini hatuhoji why pale alikuwepo engineer? Yes, alikuwepo kama nani engineer? Alikuwepo kama rais wa shirikisho la Umoja wa Vilabu Afrika. Je, Arafat makamu wake? You see? Yupo pale, nafikiri ni one of the mmoja kati ya wanafunzi wanaosoma hiyo kozi ya FIFA ambayo wanairatibu. Kwa nini tusianzie hapo kwamba tuwe na vijana wengi wanaoingia kwenye hiyo mifumo? Kwani Tanzania ni Simba na Yanga tu? Wapo Azam, wapo Singida, wapo JKT, wapo Pamba Jiji. Si kuna vijana kule ambao wanatakiwa wazendee hizo kozi? Umeona? Hata sisi wadau wengine hivyo. Tuangalie fursa zilizokuwepo, tusijikite kwenye kuangalia vitu vidogo ambavyo havitusaidii, especially kwenye dunia hii tunayoishi nayo kwa sasa. Au vipi bwana?
Naam, natumai mpata kusikiliza vyema kile nini ambacho hasa amekizungumza Shaffih Dauda na nilichokusomea kupitia video hiyo aliyozungumza, lakini chini ameandika na ujumbe kama huo niliokusomea, na umepata kufahamu kwamba Hersi amesema hakuwa na makosa yoyote, yeye ni mwenyekiti ukiachana na urais pale Young Africans. Ila hii habari imekuja kiuchochezi zaidi kwa ajili ya kumchafua Engineer Hersi, lakini sio kwamba amewasema Simba, bali yeye ni kiongozi na ameongea hivyo kwa ajili ya kutatua matatizo yaliyokuwa kwenye vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Na endelea tu kufuatilia ZTV kwenye mtandao huu wa YouTube, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. ZTV ni habari zaidi za michezo, lakini pia za burudani zote utazipata humo.